Sasa tunaamini mko tayari kutumika kwa kazi mbalimbali kama ambavyo mmetuambia katika risala yenu. Kimsingi mlipaswa kuhudhuria mafunzo haya kwa muda wa majuma yasiyopungua 12, lakini kutokana na sababu kadhaa ikiwemo ratiba za mihula ya vyuo vikuu, vyuo vya kati, mafunzo haya yamechukua muda mfupi zaidi. Kwa mafunzo mliyopata, vijana ambao mnahitimu leo, mnakuwa tayari kutumika na kulilinda taifa lenu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo. Najua mlikuwa mnafahamu, lakini sasa mmekuja kufundishwa na kuelekeza uzalendo unakuwaje. Mtu anaitwa mzalendo anatakiwa mtu aina gani? Dhana ya umoja ambayo inaongelewa kila siku na viongozi wetu, mshikamano, ukakamavu na kujiamini, mkautumie huko mwendako katika kutatua changamoto mbalimbali bila kuvunja sheria za nchi. Lakini pia mmejifunza kuwa wavumilivu pale mambo tunayeamini kufanyika tofauti na matarajio yenu. Kuna wakati unakuwa na matarajio fulani, lakini unajikuta hayakuwa kama ulivyotarajia. Kwa hiyo mmejifunza kuwa wavumilivu. Aidha, ni jukumu letu kubadilisha mitazamo ya vijana wengi ambao hawakupata fursa mlioipata ninyi, mkawasimulie wenzenu, na hata bila kuwasimulia, mkikutana nao aidha katika vyuo watawaona mko tofauti na mlivyokuwa wote sekondari. Sasa hivi mnazungumza kitofauti, sio kama mlivyokuwa wakati huo. Cha msingi, nidhamu ikawa ndiyo silaha dhidi ya jambo lolote litakalokuwa mbele yenu. Kijana, nidhamu ni silaha yako kubwa sana. Ni wasii vijana na kuwaomba yote mliyopata na uaminifu huu mlioonyesha mbele ya wakufunzi mkaendeleze popote mwendako, sehemu yoyote utakapokuwa. Nidhamu, uaminifu, uhodari katika kazi utakuwa ndio ngao yako ya msingi. Sehemu yoyote utakayopangiwa kufanya kazi, sehemu na kazi, hata kama hiyo ni kazi yako binafsi, ukiiheshimu hiyo kazi, ukaheshimu wanaokuzunguka, tayari utakuwa hiyo kazi yako itafanyika kwa uzuri zaidi.
Shughuli kubwa wanazofanya hapa hawa vijana wakija kwenye mafunzo, kwanza wanafanya mafunzo ya kijeshi pamoja na kilimo, ufugaji pamoja na ulinzi wa taifa. Kwanza kabisa walijifunza utimamu wa mwili kupitia mbio za asubuhi na za jioni, route pamoja na cross country. Pia vijana walijifunza upigaji wa shabaha, walisoma masomo mbalimbali ya kijeshi, mazoezi ya upigaji wa vikwazo, masomo ya kwata, masomo ya silaha ndogo ndogo, karate, singe na kufanya zoezi la mwisho la medani, Operation Donge.